Esther Munuo, natokea Sasi. Ushuhuda wangu, nilipokuwa mjamzito nilikuwa namuomba sana Mungu nijifungue salama na Mungu anipe mtoto wa kiume.
Naomba mumshikie mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Esther Munuo, natokea Sasi. Ushuhuda wangu, nilipokuwa mjamzito nilikuwa namuomba Mungu anipe mtoto wa kiume. Na nilipanda mbegu yangu ya ulinzi wangu pamoja na mtoto wangu. Na ninamshukuru Mungu nilijifungua salama mtoto wa kiume.
Mshikie ile mic.
Nilipofikisha mwezi na wiki 2
Mnyang'anye mic alafu mshikie.
nilianza kuumwa baada ya kutoka kliniki ya awamu ya kwanza. Niliporudi ndani nikaanza kuumwa. Mwili ulikuwa unawaka moto, unakuwa mzito. Nikaenda hospitali. Nikawaelezea, wakachukua vipimo, wakaniambia UTI kali. Nikamwambia dokta, nilipokuwa mjamzito nilipima UTI mwanzo mwisho mpaka kujifungua, nilikuwa sina tatizo lolote. Wakaniambia ndio hivyo, umeonyesha UTI kali sana. Wakaniandikia sindano 5. Nikachoma zile sindano nikamaliza. Baada ya kupona nikawa nazidiwa kabisa. Nilivyozidiwa nikapelekwa tena hospitali. Kufika hospitali wakachukua tena vipimo, wakaniambia UTI kali. Nikamwambia dokta, nilishachoma sindano 5, nikawaelezea na nikawapa sindano nilizochoma. Baada ya hapo wakaniandikia tena sindano 6 na vidonge. Nikachoma zile sindano nikamaliza. Nilipomaliza, badala ya kupona nazidiwa kabisa. Yaani mwili unakuwa mzito, unawaka moto kabisa. Nikampigia baba simu, baba akaniombea. Baada ya kuniombea nikawa namzidiwa kabisa usiku. Nilipozidiwa usiku ikabidi washauriane kuita gari kunipeleka tena hospitali. Nilimpigia rafiki yangu Rosi, alikuja, tukaondoka tukaelekea tena hospitali. Tulipofika kule hospitali wakapima tena wakaangalia, wakasema ameishiwa maji. Baada ya hapo walinitundikia maji dipu moja, wakaniruhusu nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, lakini hali ilizidi kuwa mbaya. Nilipokuwa mbaya nikaendelea kuja hapa maombi, na mama akawa ananifanyia huduma. Mama alipambana na mimi sana. Aliomba, aliomba, aliomba. Nikitoka hapa nakuwa mzima, nikifika nyumbani getini tu hali inabadilika, narudi yani hoi hoi hoi. Nikaondoka tena, sikukata tamaa, nilikuwa naendelea na maombi na hospitali. Nikaenda tena hospitali, hospitali wakachukua kipimo, wakasema anaonekana tena UTI kali. Nikamwelezea dokta ilivyokuwa na sindano nilizochoma awamu ya kwanza, awamu ya pili mpaka awamu ya tatu. Wakasema ndio hivyo na imeonyesha. Wakanipa vidonge, hawakuniandikia sindano, walinipa vidonge aina 3. Waliponipa hivyo vidonge awamu 3, nikaja nikatumia. Baada ya kupona nazidi kuzidiwa, mwili unakuwa mzito, unawaka moto, mpaka naambia ndugu zangu nimwagieni maji ya baridi. Wakawa wanasema hapa inabidi kwanza tuende wapi? NSK. Wakanipeleka NSK, wakapiga siki sana. Wakasema inaonekana tu mgongo umekaza na kichwani upande wa kumbukumbu hauko sawa. Wakaniuliza, dada umepata ajali? Nikaambia hapana. Ulianguka? Nikamwambia hapana. Wakaniandikia dawa. Nikaja zile dawa natumia, badala ya kupona nazidiwa. Nikaondoka nikaja maombi. Nilipokuja maombi nikakaa hapa siku 3. Mama hakukata tamaa, alipambana na mimi sana.
Yaani maana yake alilala naye hapa siku tatu.
Tulilala hapa siku 3 tukifanya maombi pamoja na rafiki yangu Rose. Tulifanya maombi siku 3. Baada ya hiyo siku 3 niliondoka nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani hali bado ikazidi kuwa mbaya. Nikaondoka tena nikaenda hospitalini. Nilipoenda hospitalini tukaambiwa dada kamuone daktari bingwa wanawake. Wakafika wakapiga ultrasound kama kuna kitu kimebaki tumboni. Daktari wanawake akanichukua vipimo vingine vyote, akaniambia dada, haumwi, hauna tatizo lolote. Lakini mimi naumwa, niko hoi, siwezi hata kutembea, ndugu zangu wamenishika huku na huku. Dokta lakini akasema huyu mtoto haumwi chochote, lakini ninaumwa, mgongo unawaka moto mbaya.
Nilivyoondoka hapo nikaelekea nyumbani. Nyumbani asubuhi nikaondoka tena nikaja maombi. Nilivyokuja maombi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani hali inakuwa tu mbaya, usiku namsumbua mama sana. Hakukata tamaa na mimi. Mama nilimsumbua mpaka mimi mwenyewe nilikuwa naona sasa basi tu. Saa 7 za usiku, saa 8 nampigia mama simu ananifanyia maombi. Hivyo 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 nalala. Wakawa kina Godi wanakuja kunisaidia maombi pamoja na mtumishi Ezra. Hivyo hivyo maombi maombi mpaka hadi nikakaa sawa. Nilivyokaa sawa, mama alikuwa anakuja pia kunifanyia maombi, hawakukata tamaa na mimi. Ndugu zangu walifikia mahali wakasema, sasa tumeshachoka, ni pesa tu zinatoka, tufanyaje? Nikawaambia basi. Na mimi pia nilikuwa nimeshakata tamaa, nikamwambia naona sitaishi tena. Nilipofikia hapo, mama hakukata tamaa na baba. Walikuwa wananiombea, wanatuma watumishi wanakuja kunifanyia maombi. Sikukata tamaa, hivyo hivyo na maombi na maombi mpaka watu walinichoka, marafiki walikata tamaa, lakini nilibaki na rafiki mmoja, Rose. Hakukata tamaa na mimi. Aliniambia mpaka nihakikishe umekaa sawa. Na kweli Mungu alinipigania mpaka leo hii nimekaa sawa. Namshukuru Mungu sana, maana sikutegemea kuwa hai. Lakini namshukuru Mungu sana wa madhabahu hii, maana amenirudishia uhai wangu.
Haleluya. Jamaa.